We want people who live in one unity and love. Where there's peace, everything always go well. On this one, we leave it to the government. The government of Ombeyi Ward and Wangaya Ward will have to handle this. They will have to sit down and solve this problem and see how the problem started. And this thing should not happen again in this community. The key thing we are talking about here is how we can guide this youth so that they can avoid this issue of burning other people's houses, fighting, alcohol, smoking of bhang. Those are the kind of things we are doing. And at the moment, we have been giving them uniform and balls so that they can play balls. When they play balls, they will not find time to fight, time to go and smoke, time to go to disco matanga. So that's why I'm here to help and to boost them, because the next time those youths will be somewhere. If they start fighting, they will not go anywhere. So that's why I'm just encouraging each and every parents around here. They sit with their kids, they advise them, they talk, they find solution to the problem.
Tumeshukuru sana kwa sababu ametuletea kitu. Kwangu mimi nimeshukuru, ambapo shida yenye ilinipata sikujua. Nilishtuka tu wakiingia kwangu, wakabomoa nyumba, wakachoma, kila kitu ilichomeka. Lakini nimeshukuru amekuja kutulisha na amekuja. Nimeshukuru sana, moyo wangu sahii imepunguka kidogo kwa sababu sikukuwa hata na nguvu, sikukuwa hata na imani, lakini sahii imani imerudi kwa sababu ya mheshimiwa yetu.
Engineer Eric, kwa ambao umetufanyia, Mungu azidi kukubariki. Tena uzidi kufanyia watu wengine pia mahali. Tumeshukuru sana. Enyewe hatukujua, tena hatukujua. Tulikuwa tunajiuliza, mashemeji wangu watalala vipi? Na kwa neema ya Bwana, Mungu amekubariki, tumestuka ukituletea vitu ambao hatungeipata.
Let us have a dialogue when there is a problem anywhere. Let us discuss the problem when the problem arises, such that we live in a harmonious way.